Nampongeza kwa namna ambavyo amekuwa na mwendelezo wa kufanya jambo zuri, jambo la kiibada kama hili. Kwa kweli anastahili pongezi nyingi sana. Ni rahisi kuanzisha kitu, lakini si rahisi kukitunza kitu na kukifanyia kiwe na mwendelezo mwaka hadi mwaka. Ukimwona mwenzio anafanya kitu kinakuwa na mwendelezo namna hii, kwa kweli lazima muangalie kwa jicho zuri kwamba yuko makini na ni mtu jasiri katika kutenda jambo hilo. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Spika na yeye pamoja na taasisi yake. Nampongeza pia kwa namna ambavyo amefanya sasa tukio hili limekuwa miongoni mwa matukio muhimu sana hapa mkoani kwetu, kwani ni tukio ambalo si kwamba linawakusanya Waislamu peke yao katika ibada yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ya kufunga, lakini pia ni tukio ambalo linakusanya Waislamu na wenzetu wengine ambao sio Waislamu. Tumekusanyika kwa pamoja kwa furaha, inakusanya watu wa taasisi tofauti, idara tofauti, tunafurahi kwa pamoja, tunakusanyika, mahusiano yanajengeka na mengineyo, kitu ambacho ni kizuri katika maendeleo ya mkoa wetu, kwa sababu pale ambapo panakuwa na mahusiano mazuri na mshikamano mazuri, hakuna shaka kwamba hata maendeleo yanaweza kufanyika vizuri. Hivyo kitu kinachofanywa na Mheshimiwa Spika ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kwa mujibu wa mafunzo yetu ya dini ya Kiislamu tunafundisha kwamba yule ambaye atakayefanya jambo jema zuri, atakaanzisha jambo jema zuri, basi anakuwa yeye anapata malipo mbele ya Mungu, na hata mwingine atakayefanya jambo kwa kumwiga yeye, basi na yeye atapata malipo yale yatamrudia yule mwanzilishi. Kama ambavyo kinyume chake yule ambaye ataanzisha jambo baya, basi dhambi atapata yeye kwa lile alilofanya, na wale watakaofanya lile jambo baya basi watapata dhambi vile vile. Kwa hivyo hakuna shaka yoyote kwamba jambo hili ni zuri. Jambo hili kwa sisi Waislamu ni jambo la kiibada, kwa sababu kama ijulikanavyo tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunafunga tangu alfajiri inapoingia hadi jua linapozama. Kutwa nzima tunakuwa tumefunga kujizuia kula na kunywa, kujizuia na matamanio mengine. Kwa hivyo ni jambo kubwa analolifanya na ni jambo ambalo pia lina faida ya malipo kwa kufuturisha watu, tunapata malipo vile vile kwa kuwafuturisha. Ndugu zangu, saumu ni ibada ya Mungu ambayo ametuletea wanadamu tuweze kuifanya ibada hiyo. Lakini saumu ni kitu ambacho Mungu ametuletea si katika kumwabudu tu, lakini kitu ambacho kina faida lukuki kwa mwanadamu. Mtume wetu rehma na amani juu yake anatuambia sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Kwa hivyo tunakula miezi 11 yote vyakula tofauti, lakini unapofika mwezi mmoja kama huu unajizuilia kula na kunywa kwa namna tofauti. Kwa hivyo kuna kitu fulani kinajengeka katika mwili wako, kuna afya fulani inatengenezeka vizuri katika mwili wako. Na hata tunaona wakati mwingine madaktari wanamshauri mgonjwa kwamba sasa wewe acha kula vitu fulani na nini. Kwa hivyo ina maana kufunga kuna faida. Na hata mtu unapokuwa umefunga mwezi kama huu, unaweza pia ukajipima kwamba vitu fulani sasa hivi nikianza kula hiki najisikia hivi, nikianza kula hiki najisikia hivi. Kwa hiyo saumu ni afya, ni jambo zuri sana. Na vile vile saumu ni kinga. Ni kinga kivipi? Kwa sababu tunapofunga si kwamba tunafunga tu kujizuilia kula na kunywa, tunajizuia kula na kunywa na matamanio na mengineyo mengi sana ambayo inabidi sasa ndani ya mwezi huu inakuwa kama tuko katika semina maalum au tuko katika kozi maalum kuweza kujiweka katika mstari mzuri wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, mstari mzuri wa kuwa na tabia njema na nzuri. Sasa katika zama kama hizi ambazo mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana, zama kama hizi ambazo zina vitu vya kustaajabisha, mtu mzima anabaka mtoto wa miaka 4 5,